Tanzania wangependa kujua toka serikali ya awamu ya 6 iko madarakani, mnajivunia kwa mafanikio gani kama chuo cha CBE cha biashara? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. CBE kwanza ningependa kutoa historia fupi kabla sijaja kwenye mafanikio. Ni chuo kikongwe sana. Kilianza mwaka 1965 hapa Dar es Salaam, lakini kwa kuona umuhimu wa kuongeza huduma ya elimu ya biashara, tulihamia pia, tulifungua campus nyingine Dodoma mwaka 1983, lakini mwaka 2007 tukafungua campus nyingine Mwanza na 2013 tukafungua pale campus Mbeya. Kwa hiyo ilitusaidia kuweza kuwafikia wananchi na kutoa huduma ya elimu ya biashara katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Kwa tangu serikali ya awamu ya 6 ya mpendwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tangu ameingia madarakani, chuo kimekuwa na mafanikio makubwa sana. Jambo la kwanza, kupitia serikali yetu ya awamu ya 6, chuo kimeweza kuboresha miundombinu yake katika hizi kampasi zetu tulizopo. Tukianzia hapa Dar es Salaam, nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba tuna jengo kubwa la maktaba ambalo linaweza kubeba kwa ujumla wanafunzi 2000 kwa pamoja na ofisi za staff ambapo wafanyakazi wanafika kama 45, na ule ujenzi unakadiriwa kwa tulitumia bilioni 3.6, na tunamshukuru sana Rais na serikali yake kwa kuweza kutusaidia na kuweza kujenga hilo jengo. Lakini pale Dodoma tuliweza kupata 1.8 billion ambazo zilisaidia kuboresha miundombinu kuanzia madarasa mpaka sehemu za kulala wanafunzi, na sasa hivi pale wanafunzi 2090 wanaweza kutumia yale majengo kwa wakati mmoja. Lakini pia kule Mbeya, nyote ni mashahidi, tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango alienda kuzindua pale yale majengo ambayo anaweza kuchukua wanafunzi 1200 kwa mpigo na yaligharimu bilioni 1.4. Kwa hiyo tunamshukuru Rais pamoja na serikali ya awamu ya 6 kwa kuweza kukisaidia chuo na kuweza kufikia malengo yake katika kujipanua katika miundombinu. Lakini katika kipindi hiki pia chuo kiliweza kupanua kampasi yake ya Mwanza. Tulikuwa na campus ambayo ilikuwa kama ina eka 10, lakini tukaweza kupata 1.5 bilioni kutoka serikalini chini ya uongozi thabiti wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuweza kupanua pale. Sasa hivi tuna eka 22 na tumeweza kuboresha miundombinu na tulinunua ile shule kwa tukaboresha miundombinu na kuweza kuongeza udahili pale Mwanza, ambapo sasa hivi tunaweza kudahili wanafunzi hadi takriban 2000.